Haya, salamu. We are gender balanced. We are municipal. Pale mimi napiga kura pia ni hapo. Asante sana. Asante. Thank you very much. Thank you very much. Nataka kutambua, Your Excellency, kuna Games ambayo ilishindwa Shooters, watu ilikuwa Muslim Forum. Naomba wainue mkono juu pale wako, hawa ni wazee, hawezi kukuja hapa, wasalimia. Your Excellency. Haya, Suna East oye! Suna East oye! Suna East oye! Rais, kuna wabunge wenzangu pia wako hapa wamehudhuria hii sherehe, tawalika waseme moja mbili baada ya wewe kuzungumza na wananchi. Lakini mimi nataka kuchukua nafasi hii kwa upendo ambaye umeonyesha watu wa Migori na hasa watu wa Suna East pia, kwa kuchukua muda wako na nafasi yako ambayo Wakenya wengi wanahitaji kuja kusherekea na sisi katika annual tournament yetu ya Junet Mohamed. Your Excellency, we are not taking this for granted. Tunatujengea stadium, ongea juu yake, umeshaenda huko ukaiona. Your Excellency, this is the home of soccer. Uliona vile mpira ilikuwa kali hapa. Hii talanta ikikuzwa, Your Excellency, wengine wetu hapa wataenda kuchezea nchi za ng'ambo, ambayo wataleta pesa nyingi sana hapa. So Your Excellency, tumeshukuru sana kwa support ambayo umetupatia. Najua kuna support pia umekuja naye, sitaki kusema, wewe ndio utasema. Sisi tunasema asante sana kwa kuja hapa, na tunataka kushukuru party leader wetu Dr. Oburu Oginga kwa kuchukua pia nafasi yake ili akuje kusherekea na wafuasi wake wa chama chake cha OD hiyo. Sasa tumeshukuru yeye pia, Your Excellency, pamoja na wewe kwa kuja kutafuta nafasi. Your Excellency, moja tu la kusema, sababu mimi ni moja za labda ningekuwa 10 na kwa siasa siwezi kuvu. Sisi hapa vile unatuona hapa, si broad based. Nasema ukweli ama nasema uongo? Hiyo ni kweli ama uongo? Nione kwa mkono wale wanasema hiyo ni ya ukweli. Na Your Excellency, watu wengine nikiongea huko Nairobi wanafikiri mimi naongea tu mambo yangu. Mimi naongea kwa niaba ya hawa. Hawa ndio wananiambia nifanye nini. Wakati nilikuwa nakupinga, hawa ndio waliniambia nikupinge. Na sasa hii hawa ndio wananiambia nikuunge mkono. Wanasema wewe ni mtu yao sasa. Wewe ni mtu yao. Wanasema lazima ufuate Mheshimiwa Ruto sasa, wananiambia hivyo. Sasa sitaki kukosa kura yangu, sitaki kukosa constituency yangu. Sasa imenibidi kupitia party leader wangu tukue pamoja katika hali ya broad based. Lakini nataka kusema jambo moja kuhusu ODM. Chama chetu ni chama cha OD na kiongozi wetu ni Dr. Oburu. Dr. Oburu, Your Excellency, baba alituacha. Youth leader. Your Excellency, baba alituacha. Lakini baba alituacha ndani ya chama chetu cha ODM na ndani ya serikali ya broad based. Kuna wengi ODM.
Kuna wengine ndani ya chama chetu cha ODM wanataka kukosea heshima party leader wangu Dr. Oburu Oginga. Katika chama ile kitu ambaye Dr. Oburu atasema ndio mwisho. Hakuna kinyangarika mwingine anaweza ongea nyuma yake. Na ukiongea nyuma ya Dr. Oburu Oginga tutakanyagana na wewe mpaka utaenda pembeni. Katiba ya chama chetu iko wazi, is very clear. Wanasema the person who has the last word on any issue ODM ni party leader. Na hakuna party leader wawili. Kuna party leader moja peke yake. Wewe kama unataka kuwa party leader, enda tengeneza chama chako. Kuna mamluki ambaye wanataka kuvamia chama chetu. Kuna mamluki ambaye analipwa mshahara na yule former president ya Kenya anaitwa Uhuru Kenyatta. Sisi tunataka kuambia hawa, nyinyi mamluki, kama mnafikiri Dr. Oburu ana watu, sisi ndio watu wake. Tutakanyagana paka mtenda pembeni. Ng'ombe ya grade nyinyi. Kuna wengine wanasema ndani ya ODM. Kuna wengine wanasema ODM ati ODM lazima wakuwe na presidential candidate. Katiba yetu ya ODM inasema presidential candidate ya ODM ni party leader. Na ni party leader ni Dr. Oburu Oginga. Yeye ndio atatuambia kama atasimama rais ama atasimama. Sio kila mtu ambaye amelewa kwa baa fulani anasema anataka kuwa rais ya Kenya kwa chama cha ODM. Hii sio chama ya walevi. Hii sio chama ya walevi. Hii ni chama ya heshima. Kama kuna mtu anasimama president kwa ODM ni mtu mmoja peke yake, ndio katiba ya ODM inaruhusu. Anaitwa Dr. Oburu nani? Ati sasa kila mtu anajitokeza anataka kusimama rais. Wewe unafikiri kama ni county council ya zamani? So kwa hiyo machache mimi nasema tuheshimu. Kuna watu wanapanga kufanya kuu katika chama chetu. We will deal with them thoroughly from January, utaona. Ni mnawajua hawa? Ni mnawajua? Ni mnawajua? Ni mnawajua? Basi watu wa Suna East mkae tayari, kuna vita na nitatangaza kuanzia Januari. Kwa hiyo machache nataka sasa kwamba wacha tuanze kutoka juu tukuje chini. Naomba hivyo. Sasa nataka nialike kwanza gavana wa Migori aje wasalimie, aite party leader, aite president, then tuende kwa waziri na magovernors na wabunge wenzangu dakika moja moja. Gavana dakika moja.
Jo Migori untie? Ane badu tie maru ane kama untiere te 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 te. Asante sana. Mgeni wetu wa heshima, rais wetu Dr. William Samoei Ruto, party leader wa ODM, magavana wenzangu, hao watu wa Migori ni watu wakarimu sana,